Ushauri wangu kwa vijana, msifanye mambo kwa pupa, mjiepushe na tamaa za dunia hiyo. Fanyeni mambo kwa mipango, sio vilio mbio. Uwezo wako ni mdogo, watamani mambo makubwa. Maovu mengi hufanyika juu ya tamaa zisizo na mipango. Ulicho nacho ndiyo chako, ujivunie na uridhike nacho. Wachae, wachae, wacha tamaa kijana, tamaa mbaya ndiyo chanzo cha maovu. Watu wengi wamepotea gerezani juu ya tamaa, wengineo hata vifo. Yote hayo juu ya tamaa. Uwezo wako kimaisha auruhusu uwe na gari, vipi leo watamani uwe na ndege kijana? Uwezo wako ulio nao uwe na mke mmoja, vipi leo watamani wake saba kwa pamoja? Wachae, wachae, wacha tamaa kijana, tamae mbayae ndiyo chanzo cha maovu. Ushauri wangu kwa vijana, msifanye mambo kwa pupa, mjiepushe na tamaa za dunia hiyo. Fanyeni mambo kwa mipango, sio vilio mbio. Uwezo wako ni mdogo, watamani mambo makubwa. Maovu mengi hufanyika juu ya tamaa zisizo na mipango. Ulicho nacho ndiyo chako, ujivunie na uridhike nacho. Wachae, wachae, wacha tamaa kijana, tamae mbayae ndiyo chanzo cha maovu. Watu wengi wamepotea gerezani juu ya tamaa, wengineo hata vifo. Yote hayo juu ya tamaa. Uwezo wako kimaisha hauruhusu uwe na gari, vipi leo watamani uwe na ndege kijana? Uwezo wako ulio nao uwe na mke mmoja, vipi leo watamani wake saba kwa pamoja? Wachae, wachae, wacha tamaa kijana, tamae mbayae ndiyo chanzo cha maovu. Tamaa ya maisha ndiyo chanzo cha maovu kote duniani. Tamaa ikizidi mwisho wake usahau hata ndugu zako sababu ya tamaa. Hujali hata wazazi wako, mkeo na watoto, umewacha na marafiki sababu ya tamaa. Umesahau amri za Mungu kwamba usiue wala usiibe, usitamani vya watu, heshimu baba na mama yako. Tamaa mwisho ni majuto, wacha tamaa.